Kwa majina naitwa Alex Samueli. Sisi ni wawakilishi wa ANKO SAM Investment.
Tuje kwenye utambulisho tena hapa.
Asante sana. Kwa majina naitwa Sanyiwa Sanyiwa.
Asante sana. Kwanza kabisa ANKO SAM Investment tunajihusisha na uuzaji wa vitambaa aina zote vya kiume na kike, vitambaa high quality kabisa vyenye ubora, lakini pia tunauza vitambaa vya shule zote za ANKO SAM Investment. Tunapatikana soko la Buzogwe, geti la kuingilia. Ukifika kwenye stendi ya bajaji utaona bango kubwa limeandikwa ANKO SAM Investment.
Sawa, tunaelekea kwenye msimu wa sikukuu, si ndivyo?
Ndio.
Tuliwaambia wasikilizaji kwamba kuna ofa mbalimbali ambazo zitapatikana pale kwa ANKO SAM Investment. Tangia wiki iliyopita tulikuwa tunasema ANKO SAM amekuja na ofa na ofa, lakini atakuwepo hapa live kutuambia ni ofa gani, lakini kwa sababu amewatuma nyinyi, tunaamini hizo ofa mnaenda kuwaambia wasikilizaji. Sasa mimi kitu kimoja ambacho nataka nimwambie msikilizaji kupitia 0621 78 06 63 atume ujumbe wake mfupi, asikilize vizuri pia ili aweze kufafanuliwa. Kwa kuanza sasa tujue ofa gani ambazo zinapatikana msimu huu wa sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya.
Ndio ofa tutakazokuwa nazo sisi kama ANKO SAM Investment ni punguzo la bei kwa bidhaa zetu, kuanzia vitambaa vya kike, vitambaa vya kiume, vitambaa vya shule. Tutakuwa na ofa mbalimbali kama ifuatavyo. Vitambaa vya kiume, kuna vitambaa vya kiume vyenye high quality kabisa vinaitwa Creator. Tumezoea kuviuza bei kuanzia 13,000 na kuendelea, lakini kwa msimu huu wa sikukuu vitakuwa na punguzo la bei, tutaviuza 12,000 tu kwa mita moja. Lakini pia tuna vitambaa vya shule. Vitambaa hivyo tulikuwa tunaviuza kuanzia 6,000, 7,000 na kuendelea, lakini kwa msimu huu wa Krismasi na mwaka mpya tutaviuza bei ya punguzo kabisa, ambapo tutaviuza 5,000 tu.
Sawa, nirudi kwako Sanyiwa. Natamani sasa utuambie, maana wadada sisi huwa tunapenda sana kupendeza na watu wa Katavi wanapenda sana kupendeza. Hebu tuambie ni aina gani ya vitambaa ambavyo vinapatikana pale kwa ANKO SAM Investment?
Ni kweli. Pale kwa ANKO SAM Investment kuna vitambaa mbalimbali, aina ya vitambaa ni vingi. Kwa mfano tuna vitambaa vinaitwa abaya, umeona? Kuna abaya, kuna vitambaa vinaitwa Uturuki. Kwa mfano turudi kwenye abaya. Abaya ni kitambaa kipya kabisa ambacho kimetoka msimu huu wa sikukuu, umeona? Tulivyokileta tulikuwa tunakiuza mita 5,000, lakini kwa ofa kabisa kwa saizi, kwa mteja atakayeingia pale dukani atakutana na bei ya ofa kabisa.
Abaya rangi pendwa kwa wewe ambaye upo pale, rangi pendwa hasa kwa wadada wengi ni ipi? Na je, inapatikana kwa urahisi?
Asilimia kubwa wadada wanapenda sana rangi ya maruni, daki maruni, umeona? Kuna rangi zingine kwa mfano kama maziwa, kuna rangi kama papo, pinki, kuna pinki zipo kama aina tatu. Kuna pinki rozi, pinki mpauko na kuna pinki zeni. Na pia kwenye abaya zipo abaya za rangi moja na hizo za maua.
Sawa, twende kwenye hiyo aina nyingine ya kitambaa.
Aina nyingine ya kitambaa Uturuki. Uturuki nayo iko mara mbili. Kuna Uturuki plain na Uturuki ya maua. Pia kuna kitambaa kimoja kinaitwa perfume. Perfume ni kitambaa kipya kabisa. Na nahisi kuna baadhi ya watu hawavijui na hawajawahi kuviona, ila wakifika pale tutajaribu kuwaelekeza kwamba kitambaa cha perfume kiko hivi na hivi, umeona. Lakini pia tuna kitambaa kinaitwa Milano. Milano ni kitambaa kizuri sana kwa wale wanaopenda mashuhuri.
Wadada wenye heka heka zao.
Sasa pale zipo nyingi, kuna Milano, kuna Mikado, kuna Bridal. Zote hizo ni fashion kwa ajili ya wadada, kwa ajili ya sherehe yani.
Manake usiku, sherehe za usiku zile, unaona.
Sawa, sasa pale mimi leo nilipata fursa ya kupita, nikasikia mteja mmoja anauliza English English. Sasa.
English ni kitambaa. Na mwanzo nimekitaja kwa jina jingine kwa sababu hiyo English ndo asilimia kubwa wateja wetu wanapenda kuita Uturuki.
Ah.
Umeona? Ila ukiita Uturuki, ukiita English ni kitambaa kile kile kimoja.
Mm.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.